Na akakubali kuwa hiki ninachokifanya sio kizuri. Kuna watu ambao anaweza akafanya kitu kibaya, anaweza akaongozwa na watu na kuambiwa hiki unachokifanya sio kitu kizuri, akimpendezi Mungu na kistahili. Hiki kitu kitatufanya sisi tuongee kila siku, kitatutia kwenye majaribu kila siku, na hata wewe kitakuwa kinakuletea shida kila siku. Ni kitu cha kuachana nacho na kumfuata Mungu, kuacha, kuacha, kuacha kabisa. Lakini sio kila mtu mwenye kuwa na ule moyo wa kustahimili kuambiwa makosa yake anayoyafanya. Hapana. Mtu mwingine unapomfuata kwa unyenyekevu, unapomfuata kwa hekima na kumuonyesha hiki unachokifanya sio kizuri, mtu mwingine huwa anapaniki moja kwa moja, anajiona kuwa yeye yuko sahihi. Lakini wewe kama mtumishi wa Mungu usimfuate yule mtu kwa sababu yeye amepaniki na wewe upaniki, useme eti kwamba wewe upende usipopenda utabadilika na kuwa vile ninavyotaka. Hapana. Hapo wewe ndio utakuwa sasa unafanya nini? Unakosea kwa sababu umeshindwa kutumia hekima. Bwana Yesu atuhurumie sana. Endelea kumwelewesha polepole, endelea kumwelewesha polepole, endelea kumwelewesha polepole kwa kutumia hekima, kwa sababu usipotumia hekima wewe kama mtumishi wa Mungu mtaanza kuvutana, na mtakapoanza kuvutana utajikuta umetoka kwenye mstari, na utakapotoka kwenye mstari utajiona kama Mungu amekujaribia au shetani amekujaribia. Utaona kama siku hiyo umeenda kuingia kwenye jaribu, lakini kumbe jaribu ulijisababisha wewe mwenyewe pale uliposhindwa kutumia hekima, pale uliposhindwa kuelewa ya kuwa wewe ni mtu ambaye unaongozwa na Roho na unakwenda kuongea na mtu ambaye yeye haongozwi na Roho Mtakatifu wa Mungu. Wewe mwenye kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu ukashindwa kutumia hekima, utaonekana wewe ndio umefanya nini, umekosea, na utajiona kuwa wewe umeingizwa kwenye jaribu, lakini hapo itakuwa ni jaribu ya wewe mwenyewe kufanya nini, kujitakia. Jinsi ungeshika hekima na ukasema eti kwamba huyu mtu hataki kushauriwa, kwa siku ya leo fanye ni muache, niachane naye, nitakuja kumfuata siku nyingine ambaye atataka kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unachukua moyo wa jazba, unaanza kuongea na mtu, unataka kumlazimisha mtu afanye kile unachokitaka kwa ule muda. Hiyo haiwezi kuwezekana. Kwa hiyo sisi tunaongozwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Sisi tuliokoka, sisi tuliomkubali Mungu, inabidi tuwe na unyenyekevu, tuwe na hekima na tujue namna gani ya kuongea na watu wengine ili tusije kuingia kwenye majaribu, kwa sababu maneno yetu tunayoyaongea yanasikilizwa sana kulikoni maneno ya wale watu wasiotii au watu wasiomjua Mungu wanavyoongea. Kwa sababu mtu ambaye ni mpagani anaweza kaongea kitu na watu wakakishikilia ni cha utani, watu wakakishikilia ni cha kawaida, tofauti na jinsi wewe mpakwa mafuta wa Bwana, tofauti na jinsi wewe unayemwabudu Mungu, unayekwenda kanisani utakavyoongea kitu na watu wakakipokea. Watu watakipokea kwa ukubwa sana, hata kama ni kitu ambacho ulikiongea kwa cha ukawaida, lakini kitajulikana Kanada nzima, mtumishi fulani aliongeaga hivi, mtumishi fulani aliongeaga hivi, kwa sababu wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana, una chapa, na hiyo chapa na kitu kilichomo ndani yako ndio kinachofanya unapoongea kitu kibaya kinatapakaa sehemu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe watu wenye hekima, tuwe watu wenye kujua kuzikimbia zingine jaribu zinapokuja, tuwe watu wenye kujua kukwepa jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu zinapokuja kwa watumishi wa Mungu, tusiwe watu wenye kuwa na moyo wa jazba. Tuwe watu tunaojua kuzuia ndimi zetu. Tuwe watu tunaojua kutumia hekima, kwa sababu tunapotumia hekima hatutakwenda kuingia kwenye jaribu za kujitakia. Lakini tunapokuwa watu tusipokuwa na hekima, tutakwenda kuingia kwenye jaribu za kujitakia sisi wenyewe, na tutaona kama Mungu anatuachililia. Lakini kuna zile jaribu ambazo sisi wenyewe tungeweza kuzimaliza hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhusu hizo jaribu za kujaribiwa na watu wengine, hizo hatuwezi tukafanya nini? Hatuwezi tukawezana nazo. Hizo ni za kumwomba Mungu aziondoe kama jinsi zilivyokuja. Lakini kuna hizi jaribu ambazo tunaweza tukakabiliana nazo. Inabidi tukabiliane nazo bila kukosea, kwa sababu hizo ni jaribu ambazo tunaweza tukazimudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kusoma kitabu chetu cha mwisho kabisa, kitatoka kwenye kitabu cha Yakobo 1:12. Yakobo
Sura ya kwanza Yakobo kwa 12 anasema kwamba heri mtu aistahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Amen.
Amena. Tunatakiwa kuwa watu wenye kustahimili majaribu kama jinsi mtumishi Yakobo alivyotuandikia kwenye kitabu chake. Tuwe watu wenye kustahimili majaribu, kwa sababu katika kustahimili majaribu tutaistahimili kutokana na hekima yetu sisi watumishi wa Mungu. Kama hauna hekima hauwezi kustahimili jaribu, kwa sababu mtu anapokuumiza na wewe utataka uende kumuumiza. Mtu anapokukata sikio utataka na uende kumkata sikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ametukataza hivyo, hatuwezi kufanya hivyo. Tunapovumilia na tunaposhindana na hayo majaribu yote na tunapokuwa wenye kustahimili hayo majaribu, tutalipwa na Mungu. Tutakwenda kuvalishwa taji za uzima za majaribu yote tuliyoyapitia, shida na changamoto zote tulizozipitia. Mungu ndo atatulipa, kwa sababu mwanadamu hawezi kutulipa majaribu tuliyojaribiwa na tukaweza kukabiliana nayo hapa chini ya jua. Hapana. Lakini Mungu mwenyewe ndo atatulipa, kwa sababu tunaposema tukabiliane na majaribu, kuna majaribu ambayo hatuwezi kukabiliana nayo hapa chini ya jua. Tukisema tukabiliane nayo, pengine tutaumizana sana, tutazaa jaribu juu ya jaribu, jaribu juu ya jaribu, na tutasema Mungu amefanya nini? Ametuachililia. Lakini yale majaribu ambayo tunaweza tukakabiliana nayo, yale majaribu yanayoomba imani na hekima ya Kikristo, inabidi tukabiliane nayo na tutumikishe imani na hekima ya Kikristo. Lakini yale majaribu ambayo hayaombi kukabiliana nayo, inabidi tupige magoti, tusali sana na tumuombe Mungu atutoe kwenye majaribu ambayo hatuwezi kukabiliana nayo kwa macho ya kimwili na ya kibinadamu.